Kulingana na mkewe Fauzia Kamto, mumewe alikuwa amefika nyumbani mwendo wa saa 10 usubuhi na kuelekea kwenye chumba cha kulala kabla ya watu watatu waliojihami kwa bastola kuingia ndani ya nyumba na kumwangamiza Kamto.
Nikifika karibu na mlango wa rumu ya mamake pale analala, maid akatoka akanambia tuingie hapa ndani. Watu watatu wameingia na wanapiga wanashoot.
Uchunguzi wa kina utafanywa. So I appeal for calm. Let us not speculate into this matter.
Mimi sijaona mwizi anayepiga mtu panga, haibi, anaenda. Hawa wezi wanaua kuua bila ya kuiba. Ni lazima kuna mtu anawatuma.
Kwingineko katika kaunti ya Machakos, polisi wanamzuilia mwanamke mmoja katika kituo cha polisi cha Mlolongo kwa madai ya kumdunga kisu na kumuua muigizaji wa vioja mahakamani Jamal Nasor Gaddafi usiku wa kuamkia leo kwenye eneo la burudani linalosemekana kumilikiwa na wawili hao. Hata hivyo, mshukiwa amekanusha madai ya kuua Jamal. Na hapa jijini, watu watatu walifariki baada ya ajali mbaya kutokea katika barabara ya Mbagathi mapema leo. Kulingana na walioshuhudia, gari hili liligonga jamaa aliyekuwa akifanya mazoezi kando ya barabara kabla ya kupoteza mwelekeo na kugonga nguzo ya umeme. Hatimaye katika kaunti ya Kisumu, familia zaidi ya 300 zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko katika kijiji cha Ombaka, eneo bunge la Nyakach. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.